Hapa duniani kuna watu wanaendesha watu wengine kama magari mabovu. Kuna watu wanakuendesha hata kama wewe hutaki. Kuna watu wameisha kufanya kama steering yao. Kuna watu wameisha kufanya wewe ndo kama tuseme kama ndo chambo kwa kila kitu anachokifanya. Kumbuka hapa duniani kuna vitu ambavyo lazima upambane uvijue, lazima upambane uvielewe, lazima upambane uvifanyie kazi. Tofauti na hapo utashangaa wewe ni wa kuendeshwa, wewe ni wa kupelekeshwa, wewe ni wa kudharaulika, wewe ni wa kuonekana kama kanyagio, wewe ni wa kuonekana kama mtu ambaye ni duni, hana msimamo, hana focus, na utakuwa unafanyishwa vitu ambavyo kwa mwanadamu wa kawaida kufanyishwa haiwezekani. Sasa nini huwa kinatokea? Kinachotokea ni hichi hapa. Kwanza, ili mtu aweze kuendesha, kukutumikisha, kukuharibia maisha, anachoanza kupambana nacho ni hatima yako. Anaanza kupambana na ile nguvu yako isiyoonekana. Anaanza kupambana na ile nyota yako. Anaanza kupambana na ule mwanga na nuru ya maisha yako. Mwanga na nuru wa maisha yako anaichafua. Kuna maneno atakutamkia ambayo yanaenda moja kwa moja kuathiri ile nuru ya maisha yako, yanaenda kuathiri ile nguvu ya asili isiyoonekana ambayo inakutangaza na ingeweza kufanya uwe ni mtu mkubwa hapa duniani. Sasa akishapambana nayo, akishaona amefanikiwa, sasa kinachofuata ni nini? Sasa anakuja kwenye mwili wako wa kawaida. Kumbuka sisi wanadamu tuna miili ya aina mbili. Yaani mwili unaoonekana kiwiliwili hichi, lakini kuna mwili usioonekana ambao asilimia kubwa watu waliofanikiwa ule mwili wao usioonekana ndo una nguvu na ndo unaotembea na kufanya mambo, na ule kiwiliwili huwa kinafata tu, kinabeba ule mwili. Ndio maana hata watu ambao hawajafanikiwa pia ule mwili usioonekana wao upo, ambao unakuta unawabeba kuwapeleka sehemu ambayo ni chafu, sehemu ambayo ni mbaya, sehemu ambayo hakuna matokeo. Sasa mwanadamu ambaye amefanikiwa, ina maana ule mwili wake wa ndani unakuwa unaangalia fursa na unamlengesha sehemu yenyewe, kwa sababu ameshatumia, ameshachota zile nguvu za wale watu wengine ambao hawajafanikiwa, zote amezimiliki, amezijaza kwenye mwili wake usioonekana. Kumbuka ule mwili usioonekana ni mwili ambao una uwezo wa kubeba roho nyingi na kuweza kufanya kazi. Sasa kitu gani huwa kinatokea? Mtu ambaye unakuta amefanikiwa sana, ghafla anaporomoka binipu. Kumbe wale ambao wamefanyiwa vitu vya ajabu wanatumiwa, labda walistuka. Walivyostuka tu wakafanya mambo ili warejeshe yale mambo yao yaliyoibiwa, yaliyopotea. Basi unakuta yule aliyofanikiwa mara ghafla, oh, hichi kimeharibika, mara fast, oh, hiyo amepata hasara, mara oh. Kwa hiyo unashangaa vitu huwa vinaenda hivyo hapa duniani. Hapa duniani kuna pande mbili za watu wawili na vitu viwili ambavyo vinafanyika mara mbili mbili. Yaani unaweza uone hichi ni kitu cheupe, kumbe ni cheusi, ila umebandikizwa kama mazingaombo kwamba hichi ni cheupe. Kwa hiyo usione kila unachokiona ndo kwamba ndo uhalisia. Unaweza uone huyu ni mtu mweupe, kumbe ni mweusi. Unaweza uone hichi ni chekundu, kumbe ni cha blue. Unaweza uone ni mtu fulani mrefu, kumbe ni mfupi, ni pimbi kabisa. Unaweza uone ni msichana mrembo, kumbe ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Kuna vitu amevaa ambavyo vinakufanya sasa wewe uwe bumbuazi, usione ule uhalisia wa mambo. Sasa ukishaweza kuona, kuwa na macho yale ambayo ni halisia, ambayo yatakufanya uone vitu visivyoonekana, ndo hapo utaweza kugundua kwamba kumbe ni kekundwe, nilikuwa nachezewa changala macho hapa duniani. Sasa pambana upate macho ya kuona vile vitu ili ujue ni kipi ukikwepe, kipi cha kupambana nacho, kipi cha kuzuia. Tofauti na hapo ni kama upo kwenye vita lakini hujui unapigana na nani. Ukiwa kwenye vita alafu hujui unapigana na nani, hujui mashambulizi yaende wapi. Sasa utamshambulia nani? Unashangaa wewe huyu unampiga, unapiga upepo, yeye anakupiga ngumi ya kichwa. Unashangaa unampiga huyu, lakini huyu anakuchoma hivi, anakuvuta hiki, anavuta hichi, mwingine anakusogeza ili akuchomoe macho. Kumbe unapambana na kitu ambacho hakionekani. Ndio maana pambana kwenye vita inayoonekana. Tafuta kutafuta kupambana Kushinda ile vita isiyoonekana. Ukiweza kushinda ile vita isiyoonekana, basi hapa mwilini utakuwa umeshashinda, na watu wote, hamna yeyote hata mmoja atakayeweza kushinda kwa jambo lolote. Kwenye biashara utashinda, kwenye uchumi utashinda, kwenye siasa utashinda, kwenye mahusiano utashinda, lakini kwanza shinda ile vita isiyoonekana, na hapo ndo utakapojitangazia ushindi na mtu ambaye amekuwa bora hapa duniani. Asante sana.